Kama vile amenitendea. Maana Mungu si wangu peke yangu, lakini Mungu ni wetu sisi na wewe. Mungu anasema kwamba yeye ni baba yetu. Ni kusema Mungu anakupenda kama vile ananipenda, na neema ya Mungu iko juu yako kama vile iko juu yangu. Hivi Mungu hakosi kufanyizia chochote kile ambacho tayari unachokitamani. Usivunjike moyo. Yawezekana umeomba sababu ya tatizo lako, umeshaomba muda ya kutosha, umefanya hiki na kile, umejene muda ya kutosha, na sasa unaanza fikia muda ambamo unaanza choka na kusema seme basi, hapa kose na Mungu hanisiki yake, hapa kose Mungu hata haiko tena, mimi naona kama kose Mungu hata nijali tena. Lakini nataka kuambia kwamba Mungu ni kwa upande wako na tatizo lako si kubwa. Ila nataka nikwambie kwamba mu maisha yako usiangalie uzito wa tatizo lako kuliko nguvu za Mungu. Uelewe kama uzito wa hitaji lako hata ukiwa mkubwa sana kiasi gani, uelewe kwamba uwezo wa Mungu ni mkubwa mara elfu kuliko tatizo lako. Hivi Mungu atakutendea. Ujipe moyo mahali ulipo, na we ujikute ya kwamba uko chini ya mikono ya Bwana, na Bwana hakosi kufanya kitu kikubwa juu ya maisha yako, zaidi sana ukimtegemea. Kuna mambo ambayo umekwisha kusikia huenda ya kwamba Mungu pekee ndiye atakayemaliza tatizo lako. Ni kweli. Lakini uangalie hii hatua ya tatu ambayo nimekuzungumzia, mtoto yangu. Mtoto ambaye alikufa na 5 heures asubuhi mpaka akuye prendre vie na 15 heures. Unafikiri muda ile inaweza kuwa kabisa kidogo? Kwangu ilikuwa sawa karibu miaka 10.
Jambo kaka.
Sana.
Kwa majina wewe ni nani?
Mfalme.
Na zingine?
Mumbere Shaivuka.
Mbere Shaivuka. Uko na miaka ngapi?
Niko na miaka 12.
Uko na miaka 12. Bali kuzaliaka wapi?
Mie Kiaramba.
Kiaramba. Sawa. Unasomeaka wapi?
Nasomeaka pa Aimidiwe.
Aimidiwe mkelani?
Troisième année.
Troisième année. Sawa, merci.
Lakini sasa nataka kuambia kama pamoja na muda Mungu atakujibu na Mungu atakutendea muujiza.
Jambo dada.
Jambo sana.
Kwa majina wewe ni nani?
Kaindo Marcela.
Ndio, Kaindo Marcela. Huku kwenye tunapatikana, unaweza tuambia kama ni wapi?
Ni Kanyati.
Kanyati. Kanyati ya wapi?
Ya Chilava.
Chilava.
Chambula.
Chambula. Ni Mumusienene? Ndio. Unaweza tuambia majina bazazi yako?
Wazazi yangu mama nikavira ni Muhindo Kalere.
Muhindo Kalere.
Ndio.
Ndio. Tunaona mkichwa yako mnakuwa kovu, yaani ngolu. Unaweza tueleza inakuwa namna gani?
Kueleza.
Ndio.
Niligonjaka nilungulaka.
Uligonjwaka?
Nikalungula.
Kisha ukalungula.
Ndio.
Aha. Ndio. Unaweza tuambia ni mwaka gani njo uligonjwaka kisha ukalungula?
Mwaka. Ni 2012.
2012.
Hapana.
Ndio. Aha. Kisha ukalungula mule 2012. Unaweza tuambia uliponaka namna gani? Ulienda kudawa wapi juu upone?
Nienda Butembo mesi, nienda Butembo kwa maombi.
Ulienda Butembo kwa maombi?
Kwa nani?
Kwa papa Pasteur.
Jina yake?
Kighoma.
Pasteur Kighoma.
Mm.
Ah. Ulienda kule kumaombi?
Ndiyo.
Au kwanjaka hata kudawa, alikuwa anakupatia maombi nuko nenda, lakini fazi nyingine kudawa.
Ah ah.
Kweli?
Ndiyo.
Maombi tu njo ikakuponesha vile.
Ndiyo.
Si njo inaonekana ni kovu ilianja mukichwa mpaka msura yote. Eske ulikuwa kunaonaka?
Hapana.
Ulikuwa hauonaki.
Ndiyo.
Sasa maombi tu?
Maombi tu.
Ndiyo. Jambo dada.
Jambo sana.
Kwa majina we ni nani?
Jina Solange.
Solange nani?
Maska Solange.
Na jina familia?
Jina familia Romame.
Ndiyo. Tumeona dada huyu mwenyewe iko na kidonda mkichwa. Unaweza tueleza kwa kifupi hali yake ya maisha, aliishi namna gani?
Katika maisha ya kimwili yetu alikuwa na magonjwa tu ile ya kuanguka.
Magonjwa ya kuanguka ilimpataka namna gani? Alizaliwaka nayo ama?
Alipataka niko msika.
Na iko msika namna gani?
Njo vile balikuwa kulomba, njo balikutanishaga kitu mara moja, hakujua kama ni kitu gani. Bambili balikufaka njo na bambili njo balipata kile magonjwa.
Balikutaka kitu na biko naenda wapi kubulomba na biko nafanya sangapi?
Na biko natoka kubatizo, ilikuwa kama pande ya usiku.
Balibatizwaka busiku ama balikuwa nakula chakula gisi balipata?
Bo, wakati nye watu wanapataka banapataka sa kutoka kanisa, mnatokaka usiku.
Ile wakati watu wanatokaka busiku.
Ndi.
Unaweza tuambia kama ni mugine wapi njo alipatiaka ile ubatizo?
Mangulio.
Mangolio.
Eh.
Useme bawili wakakufa?
Eh, na wambili njo wakipata ile magonjwa.
Ndiyo. Magonjwa gani?
Magonjwa ya kuanguka.
Ya kifafa.
Eh.
Ndiyo. Sasa alifaa karibia siku ngapi au jui alifanya siku ngapi na hii malali?
Bo, kifupi siwezi weza kusema na njo nimemaliza naye miaka 4. Njo niko naanguka vile.
Ulifanya na miaka hii mimi na shaka njaanguka zamani.
Ndiyo.
Aha. Asa mwile miaka ine unaweza tueleza ilievolia namna gani?
Ile miaka 4 yake wakati nye naanguka tu anamalizaka ta mwaka naangukaka. Me wakati nye aligonjwa sana, alikuwa nafatanisha kila juma mara mwana anaweza anguka hata trois fois.
Ndiyo.
Ndiyo.
Sasa tunamuona na kidonda mkichwa. Unaweza tueleza hii kidonda aliangukaka namna gani? Juu alumia mara mia kidonda pata vile.
Ile kidonda aliangukaka tulikuwa natoka ukilio. Kisha ile malali ilikuyaka niko yepeke.
Ndiyo.
Njo mara moya ile wakati nyana anaanguka hakuna mtu mwenye anaweza mtosha pale. Njo asema alikuwa anatokotesha sombe. Kisha ile mai ilimwagikiaka moto. Na ile majifu njo ilikuwa namrukia.
Ndiyo. Naye aliangukiaka moto ni kusema.
Hakuangukiaka moto. Alikuwa karibu na moto. Majifu njo ilikuwa kanamrukia.
Ndiyo.
Eh.
Akukuwa hata mtu mwenye anaweza msaidia.
Hapana, alikuwa kako yeye peke.
Sasa mulipataka habari namna gani?
Dongi tulipataka habari juu mimi nilikuwa na niko ukilio. Kisha kulikuwa kama mtu mwenye anaenda sema. Anasema kama alienda mlamusha. Chupa anaanza kufika pale tu kwa na mtati. Anaenda tulamusha kama tumelamuka bien. Njoo alikuta milango inafungiwa. Njoo anaita sauti haiko naweza tena kujibia.
Kujibia.
Njoo kienda fungula kushamba kwenye analala, njoo akikuta tu nashalungula.
Ndiyo.
Njoo namuelezea vile njoo bakienda nita.
Ndiyo.
Eh.
Ukampeleka kudawa.
Nikipeleka kudawa banakatala, baseme haizi tunjwa tena.
Banani njo banakatala?
Baganga.
Bakakurudisha.
Bakirudisha juu alikuwa analungula sana na hakuna mwae.
Ndiyo.
Yote alikuwa kipofu. Alikuwa basi na hana tena mwae.
Ni kumwezi gani njo alilungulaka?
Ilikuwa kumwezi
Gisi waganga walimkatala kudawa. Mkaamua kumpeleka wapi na mkafanya nini juu akwe gisi tunamkuta leo?
Njo vile njo bakituambia baseme njo sisi tulifika juu kwa familia kwa kilio. Njo banatuambia baseme mbwenye ushukie Butembo. Ushukie Butembo basi kuko mganga mwenye anaweza tunja kule magonjwa.
Ndiyo.
Njo sisi tulifikaka huku banatuambia baseme bo mwende kule kuko pastere mwenye anaweza msaidia.
Ndiyo.
Eh.
Njo mkafika pasteri akamuombea.
Ndio.
Ule pasteri jina yake nani?
Pastere jina yake Kighoma.
Jina yake Kighoma.
Eh.
Aha.
Sasa gisi alimuombeaka hivi na tumemkuta iko napona. Kudawa mungipasha kalipa faktire na ule pasteri anasemaka mtamulipaka nini?
Hapana, yeye anasemaga tu inafata, tunafata Mungu sana.
Munafata mufate Mungu.
Ndio.
Ah, mufate Mungu habalimbia hata moya ya 10.
Hapana, hakuna kila kitu achenye alifaka.
Ndiyo.
Ndio.
Ya lomba kifranga kusema tenda ombea mlimani mumpe franga kama ya nini?
Hapana, ya kitu alikuwa anatusporte vyote, iko savu, iko kitu gani ndio mtu alikuwa anatusaidia vile.
Chakula yeye peke alikuwa anawapatia yeye muombaji.
Ndio.
Ambo. Asa neno gani unaweza ambia wengine wenye biko na shida ile ya magonjwa ya watoto wa kuanguka au magonjwa yenyewe hayaponaka yenyewe shakashindwa basharudisha kudawa? Unaweza waambia nini?
Mie kifupi yenyewe naweza sema shukrani kwa Mungu.
Ndiyo.
Juu iko kila mtu mwenye haelewake vya vile. Juu sasa mimi nakuwa nikishaonesha kila mtu vile mgonjwa kwa gizi tu wanasema sema ombi inaendaka na dawa.
Ndiyo. Ndiyo.
Tena mimi nakosa kama mimi naweza ambia mtu nini.
Ndiyo. Asa na wale wenye biko kunyumba bashaka kukata tumaini ya kwenda kudawa, unaweza waonya nini?
Hapo mimi naweza waonya nisetu wa inaomba tu nao wanaombewa vile.
Ndugu?
Jambo sana papa.
Kwa majina wewe ni nani?
Kwa majina inaitwa Kamumbere Mbaindia Vuja.
Ndiyo, Mumbere Mbaindia Vuja. Umezaliwa wapi?
Bonazaliwa Mangina
Mwaka gani?
le 5 janvier 89.
Umezaliwa na nani?
Na ona papa Kakule Maliro
Ndiyo, na mama?
Kavira Nzira.
Asante. Tunakuona pa Butembo, una nini ya kushuhudia ambayo Mungu amekutendea?
Bo ya kushuhudia hapa sema iko mingi sana, maana basi nisaka tembea maana siku mingi kwa hospitali shapata kama msaada, lakini kwa neema ya Mungu hapa Butembo napata msaada.
Ndio, unapata msaada. Ulikuwa unasikia nini?
Nilikuwa nasikia magonjwa kama hepatite, cirrhose de foie.
Ndio. Tangu mwaka gani?
Bo depuis 2011 nilikuwa mprofesa oriental, nilikuwa natumika. Kisha kule kutumika kweli nikatumika kazi yenye haiambatana na mapenzi ya Mungu kabisa, kwa kawaida tangia masiku hii kazi ya pombe, kuisha pombe. Bo nikisha kule nikagonjwa, nikaanza tapika damu. Kule nikapata kama dawa kwa hospitali karibia tatu nne hivi, lakini dawa sikupata. Kisha nikafika Beni na nikapata dawa.
Uponyaji haukupata?
Dawa mpaka basi uponyaji sikupata.
Ndio, usema hepatite ile malali nyume tayo, unaweza tueleza hayo kwa Kiswahili ama bandani wanaitaka nini?
Hepatite iko sema magonjwa ya maini.
Ndio.
Yanatosha maji kisha nalala mtungi kisha na tumbo kavimba tena natapika tena damu nyingine.
Ukatoka Muhoza ile ukaenda wapi?
Bo nitoka Muza ile kwanza kwa sababu kwanza 2011 nikarudia Beni nikapata dawa kisha ya kishenzi, nikasikia tena saa zingine bie. Sasa roho sasa ya shetani tena kasema sema tena enda tena mkazi ile tena utumiki. Kisha nikarudia kule kama ku February 2012 nikatumika mu avril mume, kisha nikagonja tena mume. Kufika Beni nikapata dawa lakini nikapata uponyaji. Kisha napata dawa kama hospitali karibia ine tu nivaa Beni. Akasema twende sasa Uganda kwa dawa. Tukafika kule mzungu anasema hii magonjwa ya huyu haiponaki, hakuna siku tu nyuma mprepare siku yake ya kukufa. Ndio tukarudiaka mpaka Beni. Kufika Beni tena wanasema tupime tena Butembo kama naye kuna namna gani. Ndio kwa sababu bahati ya Mungu tukakaa na Butembo naye tena Butembo naye sana Mungu hayapenda, lakini naye sikupata mnani suluhisho. Kisha ku Butembo tena nikarejea tena kwa tena tura pili nikagonjwa tena nguvu tena mpaka tena sana, maana nikagonjwa sana. Kisha tuko mule hospitali kwa neema ya Mungu waona tu kama na mgonjwa mwingine akasema huko kusema kwa muombaji tumuite kwanza kama atakaye tusaidia kwa maombi. Kisha tukaita muombaji na kweli bahati ya Mungu akafika. Anaanza maombi, akaanza maombi pale. Kweli familia yetu hatuamini Mungu we. Familia inasema ule sasa mtu kuzimuni, ule kweli haiko sawa mtumishi kweli. Wakasema pale wakasemezana, ona naye akaomba. Kweli na Mungu naye akamsaidia kweli. Maombi ikatimilika, mimi nasikia mzuri kwa kidogo. Sasa nasema sema huyu Mungu wa kweli ni nimfuatilie kwanza. Na wakasema na kuya huku maombi anasema asema ile pale nataka potea hatuko tena kuchako. Na mimi kweli na mimi kana pia huku maombi tia kuvicho wakasema tia siri tu siri yangu mimi pekee kisha na mama. Mimi lakini kwa mwingine lakini hapajui. Kisha maana sema siku mingi juhudi juhudi juhudi. Mungu anakasema ufunuo Ndakufungua kwa vifungo vyote. Na kweli njoo Mungu anaendelea kunifungua. Na siku mingi, ona kama masiku tu kidogo, maombi nikafanya maombi, ona tu tukanaomba na mtumishi, kama tu mara quatre mara cinq semaines, maana tunaomba naye bien. Kisha tena ufunuo akasema, ha, ushapona, utarudia Beni. Njo kweli kabisa, kweli familia yetu kweli sie kabisa hatukuwa naaminia Mungu. Mimi lakini na mimi naona kabisa kweli Mungu anatendaka, na angaliki anatenda kabisa.
Ndio, unaweza jua jina ya ule muombaji mwenye alikuwa nakuombea?
Bo, jina ya muombaji mimi na tu jina ya Pasteur Kioma.
Ndio.
Ndio.
Asa familia yako, endelesha gisi ulikuwa unasema familia yako ilikuwa haimjui Mungu, lakini kupitia kupona yako.
Kupitia kupona yangu na mimi nisajua kabisa Mungu bien, na familia naye sasa sema kweli Mungu mwenyewe anatendaka kyote. Mbele papangu anasemaka, ha, ile maombi ile banakulaka makuta, ha, banalombaka franga, njoo sema nitakuombea, atalomba franga. Mimi lakini kweli nishaona kwesi na hatujue kwesi kitu, na hatujue kwesi kitu kwesi. Mimi kweli nishaona kweli na mama naye sasa sema, ufanye mama tu maombi, ufuate mama tu Mungu kwa gisi amesha tendea kile kia mzuri. Juu mzungu anasema hakuna kupona, ndio pale espara. Ona tena haiko tena mnane, sema mtu mweusi. Juu mzungu anasema ndio mafikiri ya mwisho yote hapa kwa dunia. Lakini mzungu anasema, ule hanepona. Mimi lakini tu maombi tu, kuomba, lakini bila dawa. Ona sema, ona mimi nasikia leo amani na salama. Siku mingi nalalaka bien. Mimi lakini mbele nasema nakuwaka saa zingine bien, saa zingine tu ni 2 minutes tena masiku tena zote santé nakatala. Mimi lakini leo hii nisaanza kula chakula yote. Mbele nasemaga, ona mbele nasemaga, ona mzungu asema, ha, usikule mafuta, usikule chumvi. Mimi lakini mwombaji anasema, ha, ile sema kwa jina la Yesu tutavikula vyote. Na kweli leo hii kabisa, maana mwili ichangaliki, maana na santé bien, na Mungu naye anaendelea kutenda kabisa, na basi naweza kubali kabisa Mungu iko.
Ni kusema unaanza tumia chakula yote yenye balikukatazaka.
Ndio.
Umefanya siku ngapi na uko na umejisikia bien?
Bo, tangia kama ku décembre, le 1er décembre. Njo sa pasteur andaka niombea. Kisha na tangia ile siku naanza pata amani, maana nisaanza pata amani, maana bien, tangia siku anda sasa kaniombea kama kwa hospitali, tangia andaka niombea kwa hospitali, sasa niko na amani na salama kabisa.
Leo tuko mwezi ya 5 2013, ni kusema miezi 6 hii uko na salama, uko mzuri, unakula chakula yote.
Ndio kabisa.
Yenye balikukatazaka mbele.
Ndio kabisa, maana kabisa salama ishakiingia kabisa.
Ndio, sasa benye kukufata mugini ya Butembo, neno gani gisi unaona Mungu amekutendea maajabu, una neno gani la kuwaambia?
Wenye napasha ambia wale wengine, tunafaka kitu kwesi kutokujua. Njo naomba nao kabisa, nao wanajikaza, nao wanaelekea nao kwa Mungu kabisa, nao wanajikaza kuishi maisha ya Mungu.
Ndio. Nawaita wamwogope Mungu.
Ndio, waishi maisha ya kujitakasa kila siku, ndio wataishi maisha ya kupendeza Mungu.
Ndio, na wale ambao wamegonjwa, wamekatala maombi, neno gani unaweza, conseil gani unaweza kuwapatia?
Bo, ile kusema wale wanakatala kama maombi. Problème, kusema problème ya wengine, unaona mtu anapenda maombi, kisha sema ule mwana mchunga, unasikia, ha, ile kama bongo. Mais inaomba sasa, ona sasa bana wale wenyewe bana wachunga nao, na Mungu anawatembelea nao wanaitika kile kenye banaambia sema mpeleke mgonjwa kwa maombi.
Ni kusema ona hakikisha gisi Mungu alikuwa anatenda zamani, angali anatenda mpaka leo.
Maana yake kweli Mungu anatendaka, maana yake angali anatenda, tena anaendelea kutenda.
Ndio. Sasa vijana, ulisema mu Haut-Zaïre ulikuwa naishi maisha yasiyompendeza Mungu. Na bale wenzako wenye mlikuwa nabo kule, na bote wenye bangali mu maisha yenye haimpendezi Mungu, una neno gani la kuwaambia kwa sasa?
Wale wenye tulikuwa natumika nabo, wanasemaka, waseme, wanasemaka, ha, saa zingine wewe kupona ile, saa zingine haiko Mungu mwenyewe anakuponesha, ona tu maaffaire tu ya shetani. Niseme hapana. Juu na wasema ile mimi nafanyaka, na nyinyi mtakuwa siku moja, na mtu atasema, mseme, ah, kwa kweli Mungu naye iko, mimi lakini nabo kabisa na sasa, ona sasa ngale waseme, juu ile masiku mimi kabisa, wasema na ile période, tunakaa kama periode kama ya uasherati. Mimi lakini wasaka sangala waseme, ah, mbona fulani, wasema sasa kaenda sasa mkanisa ya Mungu kabisa. Na basi na kese, ona wasema na, lakini sasa ona njia ya mzuri kabisa mbele ya Mungu. Na basi na hizi sasa mimi napasha kuwa kwa Mungu. Na basi na hizi nishaanza kuwa na utaratibu hapa kudunia.
Ndio, ni kusema nabo nabaita baachane na ile maisha ya mwovu shetani, bafate Mungu.
Ndio.
Asante. Sasa bengine bagonjwa benye banakatalaka maombi, ulisema Mungu afanye nini?
Bo Mungu atembelee wale wenyewe wanawachungaka.
Ndio.
Kisha nao wakwamo ile nani sema bo kweli Mungu naye anatenda. Mimi kama mgonjwa anakuwa na nani msa osama mchungaji akasema hatupendi huyu muombaji afike humu tu nitakuwa hivi, lakini ona sema Mungu anapenda, ona na Mungu naye anawatembelea puruviki nao tu wa ona tu wafunguliwe saa mimi.
Asante. Sasa ndugu, umekuwa kutueleza kwamba unashukuru Mungu amekutendea maajabu. Hasa wazazi wako wale ambao walikuwa wanakukataza kwenda kwa maombi na familia yako ambayo ilikuwa na nani, unaweza watangazia kama nani ndio amekuponesha leo?
Bona bashanja hiyo ona basa yo agisi Mungu nyuma anatenda ile yote.
Ndio.
Abashajua kabisa na sasa agisi Mungu ndio mwenye ananiponesha.
Ndio.
Ndio.
Tukifikiri kwa ngambo yako kufatana na ushuhuda wako, wataanja kusoma hata wataamini kwamba ni Mungu anatenda na wataanja kwenda ku vikundi vya maombi.
Bo ndio atabashana osama na bashanja kwenda kwa maombi.
Asante.
Abashanja ile sasa na gizi Mungu anatenda kila kitu.
Ndio. Sasa niliuliza mbele wenzako wenye uliachaka mu maisha ya zambi, we umebacha, umetoka mule maisha ya zambi, umevuka, umeanza kumtumikia Yesu ama Mungu wako.
Ndio.
Kosega unaweza wapatia saa we umekata hatua ya kutumikia Mungu?
Mbokose nyina bahati kwanza kwa sema dezo kwa mtu mwenye anasema asema na anafuata Mungu naye ashaanza kutenda mapenzi ya Mungu. Kusha kama mwana anasema hii maisha ndio wanaishi ndani ndani ile zamani kweli kabisa nishaona hizi. Agizi ulikuwa na gonjwa. Kweli Mungu iko. Njoo kusaka mwana anasema sana nakata hatua ya kumfuata Mungu.
Ndiyo.
Tena wale wengine nao wasema tena agizi na badilika tu tabia nao tu watachanja nao tu kidogo.
Nikusema bengine baendelee kuangalia mwenendo yako na bajifunze na waone yenye Mungu amekutendea.
Ndiyo.
Asante. Asa wakazi ya Beni na watu wa Butembo, neno lako gani tena unaweza waambia kufatana na chenye Mungu amekutendea leo?
Maneno yangu manake iko tu sema manake tu kushukuru. Ona manake tu ni shukrani manake tu kwa Mungu. Kwa sababu hakuna kenye kinabasha wanasema shindikana mbele ya Mungu. Hata kwa shida hata ya krizi, hata kwa shida ya nini, maana yote tu kama unatumainia Mungu sema kwa imani kitako wanasema Mungu tu atasema wanasema yako hii tunakutendea. Kwa kweli maana wanasema kama unamtumikia kama unamtumainia Mungu kwa kweli yote natendeka.
Ndio.
Nina kama namtumainia Mungu na Mungu atawatendea.
Asante. Kifuata mbeleni ulisema kwamba familia yako ilikuwa nasema kule kwa maombi wanakulaka franga watu bure. Sasa gisi umepona, umelipa franga ngapi na wewe?
Bo mie kupona wangu sikutoa hata kitu.
Bali kulomba ngapi na wewe kwa maombi?
Hapa kulomba yenyewe hatujui kwa siko fumbo, lakini ya mingi tunapoteza kama kutokujua. Sasa kwa maombi hawalombaki kitu. Ule mwana kulomba kitu sasa nyingine naye anasema sema bo. Sema niko mtu wa bongo.
Ndio.
Mimi ile sona anasema kusema no. Unakuwa recognize kwa Mungu anakutendea njoo na mama sema anasema hii kazi yangu na mimi ndawasa natumikia na Mungu na mimi hii. Mimi kusema watasema watafikisia mbo ha hata ulete desa ulete hata seng Hakuna hata kitu hata mwenye banalomba.
Ni kusema Ni kusema umepona bakukulomba hata kitu moya, lakini we peke zamiri yako njo takwambia kama unatendea Mungu nini ukishapona.
Ndio.
Asante. Mimi baombaji hawakukwambia uende mpaka utende mpaka nini?
Ile kabisa hakuna, isa maombi hakuna kabisa. Ile nyumba nakuwa nasema kusi hatuona hatujue. Tunatoka kama maisha ya ujinga.
Ndio.
Ndio.
Asante. Nikusema umetofauti. Kuko maombi ya wenyewe wanalombaka franga na wengine habalombaki franga.
Ndio.
Asante. Pia kama uliendaka kudawa Uganda, unaweza ukatu precise kama ilikuwa ka Uganda wapi?
Uliendaka Uganda kwa hospitali ya Kisinga.
Ya Kisinga.
Ndio.
Ule mzungu mwenye uko na taya iko mnganga titulaire wa hilo ni daktari kwa mtu gani pale?
Iko daktari mkubwa.
Alikuwa kisha kuona?
Akishaona, akishapima aleta resita aseme hii magonjwa haiponaki. Ase lakini kama tu kuna pesa kuko dawa ikawa ni makalma. Mimi asema kupona purdibo hakuna siku. Na kama pesa ziko atapasha faa biza senga na iko hai. Nasema mambo kumaliza ile magonjwa mwili hakuna siku yake, tumena mprepare tu kwa Mungu, afike kwa Mungu na hana makosa.
Sasa zile siku kameme ulikuwa kanuko na nguvu ya kutembea na huko ulikuwa mweta gani sababu alikupeleka kule?
Bozile masiku mimi nitoka huku Beni kutoka kule na sina ufahamu wa fulani.
Fika kule tukafaa kama 3 jours na sijua kama niko, kisha nikakaa retrouver hospitali yenyewe na ona kama akasema hospitali ya mzuri, na mama kama tuko hospitali wapi, akasema ah, chakafika Uganda. Na kweli nifika kule mimi na sijui kama tulipitia hata njia wapi.
Ndiyo.
Nilicheka njia tu mure tu, lakini sasa tulienda sikujua kama tulipitaka wapi. Sasa tulienda.
Ndiyo. Kaka, umetuambia kama mzungu alisemaka bakikuzia madawa zitakalme 5 miaka 10. Sasa zile dawa muliziuzaka?
Bo dawa ziwaka bei kali sana. Ziwaka za shere, maana wasikia iwa kama 3 qualité. Kisha ile 3 qualité basi mama ni aparma, kisha parma unasikia parma mbo 250 à 300. Ndio kwa tunarudia bei nisema era pale tu. Iko za shere basi no tutapata 300 wapi?
Ndiyo.
Ndio dawa mwa hatukununuaka, turudiaka tu hivi bila dawa.
Ndiyo. Sasa na hapa Butembo saa ulikiaka saa bali mbele bakuombee ulikuwa kama hali gani? Unasema Uganda ulifikaka na haujui kama uko wapi. Na mbele wakuombee, unaweza tuambia ulikuwaka muhali gani? Ulikuwaka wapi? Balikukutaka wapi?
Oh, siku mtumishi anataka niombea nilikuwa hospitali. Maana na siwezake akasema kuikala. Maana na siwezake maana kufanya kila kitu naona. Sema maana tu sema hapa tu tunangoja tu saa ya kukufa yake.
Ndiyo.
Ile siku alifika mule maana yake nasema ero pale ile siku hakutakuja.
Ndiyo.
Ile siku kabisa ndio na kusi na Mungu naye iko njoo Mungu akasaidia, kisha mama akasema kusi ni akasema ni Mungu wako nene. Alisema ati hata kufa kanjio kabuna kucha. Na basi ile siku siwa na espoir sema nda ona kwa asubuhi ya kesho.
Nikusema jamaa yako na wewe walikuwa washajua ke maisha yako inafika mwisho.
Ndiyo kabisa.
Lakini muombaji akasema nini?
Aseme sitakufa, aseme ndapona.
Akishamaliza kuomba akaambia vile jamaa yako.
Ndiyo. Akamwambia akaambia wote wiko pale, aseme pale msikie boka ule atapona. Na wakatika tu. Basi ero na itu ari na itu okobe wetu basi wewe kanisha.
Akatusuba mutima omonda.
Akatusuka ona tu omutima omonda tu obuyira.
Ndiyo.
Usiku nakia kucha tu. Mtu naanza kwa tu na kanguvu mpaka sasa.
Ndiyo.
Ndiyo.
A partir ya ile siku akaendelesha maombi mpaka sasa nguvu inakuwa.
Nguvu inakuwa.
Hakulombe hata, hakuna wakati nyie alikwambiaka bo ulete hata sadaka kidogo?
Hapana, hakuna hata sadaka kidogo kabisa.
Si unasemaka tutapanda mulima ulete chakula yenyewe tutakulia kumulima, yeye hakukwambiaka vile?
Hakusema hata neno moya.
Kweli?
Ndiyo.
Mbo ni kusema unaita bagonjwa bote wenye bashakosa na mafranga makwenda kudawa, wenye kumanyumba basharudia kudawa. Unaweza waambia bamutafute?
Ndiyo kabisa, wamtafute.
Bote wenye biko na magonjwa yenye haiponaki.
Ndiyo.
Na wenye biko na mashida mbalimbali tukisema.
Mashida mbalimbali saa zingine ona saa zingine hata na mlevi naye tu na ona maombi naye na inabadilisha na bashingira maana tu kila shida yote Mungu anabadilisha.
Yes.
Juu kuko vifungo mbalimbali vyenye na siwana sijue. Na kweli na mimi navishiki mimi, lakini leo sana nasema kusi hiki ni kibaya na hiki ni kibaya. Kusi leo sana kisi Mungu anafungulaka na anasaidiaka, anakutia uhuru kabisa bien.
Ndiyo, ni kusema uliishi maisha ya ulevi.
Maisha ya ulevi, ya kupenda, ya kutafuta wanawake. Na kweli mwile maisha nilitosha, ona maisha ile nishaka tosha kusema mambo zambi kweli, nishaka tosha nani fruit yenye haipendeze Mungu kweli, niko ni mtu moya.
Ndiyo.
Mwile maisha. Na kweli ile masiku nasipendake, manake juu ile masiku nasipendake sema nione mwingine nafika mu quartier. Mimi leo niko naona tu bamusika sawa, maana sawa kitu bure, sina ba tena mafikiri.
Ni kusema ukishampokea Yesu unajikuta ke ile maisha tena inakuwa maisha ya watu wenye haikuvutie tena.
Ndiyo.
Asante. Ndiyo ndugu, umesema balikuombeaka ku hopitali. Siku ingine tulipenda tujue kama saa kila siku balikuwa nakufuatilia ku hopitali kwenda kukuombea mpaka ulipona ama ilikuwaje?
Bo, pasteur alifika ku hopitali turu ya kwanza, turu moya, akaniombea, akarudia. Na maombi ile Mungu akasikia, akanitendea na nikakuwa na nguvu.
Ndiyo.
Kisha sasa nikakombolewa. Ule ule mwa alitaka mtumishi aseme aniombee mu hopitali. Akanisema sema, "Bo, twende kwa mtumishi.
Kwenye chumba maombi wenyewe wanatuombea, kwenye wanapasha enda kuombea hiba régulièrement. Ndio tukatoka pale naye kwake mpaka kuchumba maombi.
Ndio. Ile chumba maombi ni kanisa ma iko chumba maombi biko kanisa fulani wanafungula?
Iko chumba maombi, haiko kanisa.
Ndio. Ndio. Na saa balikuombea leo unajitayarisha kurudia kwenu Beni. Sijui condition gani balikupatia, balikupatia condition fulani fulani.
Kwa condition walisema tu iko tu kuishi maisha ya kumpendeza Mungu, ili tu ndio walisema tu niende ishi.
Maisha
Ili tu kuogopa dhambi, kutenda mazuri, kuogopa dhambi, sema kuishi mapenzi ya utakaso.
Kuishi maisha ya utakaso.
Ndio.
Abakukutilia condition kusema uhamie kwenye ukuwe nasomea kwenye banasomeaka misa?
Ila haikuwa tu kule fazi mimi na ona sema kanisa ile, ona mkani kwa kanisa yangu tu nilikuwa nasomea tu fazi ya kanisa yangu mimi, lakini ndio naishi mapenzi ya Mungu.
Asante. Hiyo ndugu, kule mbele ulituambia kama ulikuwa unatapika damu, tumbo ilikuwa mumai, tumbo ilikuwa na vimba wala?
Ndio, ile magonjwa ni wana tapika damu, kisha kutapika damu ile tumbo naye ikakana vimba.
Ndio.
Kisha na mimi nafasha faa siku mingi kunyumba ini semene mimi, lakini siku mingi nakuwa tu hospitali.
Ndio.
Kisha kama hospitali saa zingine watanitamu serumu ya damu karibia ine, mimi napata ufahamu. Kisha tena avani kombole tena wanatosha tena wananikokota tena mai mtumbu. Basi mburuvike mai ipunguke omoni kuweza sama kupumua. Juu na siweza kuikala. Mai kuikala, mai sema tu kulala, sema kuikala na siweza kuikala. Na siweza sema kupumua bien juu maana yake unaona nasema tu mai sema nafungana. Kifua naye masema niko na sema kifua na chiko buzito sana kifua. Njo masiku hii kabisa kwa kweli wakati mwombaji alikuwa ananiombea kweli, lakini tumbo linavimba, kifua na kinavimba. Maana tu ile hali tu niko tu yao yenye yenye. Mimi kwa mtumishi aliniombeaka, mtumishi aleta dawa, lakini dawa tu maombi, lakini kweli tumbo mimi naona tumbo ishaishia maombi tu.
Na kutapika?
Kutapika si atapikaka tena. Sasa ni wana wagonjwa sema nikule chakula, ona nikakona kula chakula lakini haina chumvi na mafuta. Lakini mtumishi akasema aseme chakula nitakula, na kweli nishaanza kula chakula yote, nishaka kula yote. Hakuna problem sema mambo hii chakula itapasha haribisha mwili, hii itapasha haribisha nani. Chakula yote nishaka kula, hakuna problem kabisa kusema kukotea regime.
Ndio. Sasa mbele balikuwa nakutia damu mwi depuis que alikuombea, akuya kwa siku yenyewe unaenda kwa hospitali tena wanakuongezea ingine damu?
Siongezewaka tena damu.
Ni kusema siku ya maombi
Tangia siku ya maombi damu hayaniongezewaka kama.
Hakuna hata siku shakenda fata journée moya kwa hospitali na unapanga?
Hapana kabisa.
Ndio.
Ndio.
Jambo mama.
Jambo sana.
Kwa majina wewe ni nani?
Kahindo Virikundi Lili.
Ndio. Umezaliwa wapi na mwaka gani?
Kyondo, donge niko na 38.
Ndio.
Kama njo itakuwa.
Twitter, umezaliwa na nani na nani?
Na Kakule Milonde na mama Christine Renestina.
Ndio. Mumekaa wapi hapa Butembo?
Tunakaa hapa Kisesi Kitulu, kumisa Sebeka Kisesi.
Asante. Tunakukuta hapa leo, uko na nini ya kutuelezea?
Basi niko na neno ya kuwaelezea, Mungu iko.
Ndio.
Ndio. Mungu iko, niligonjwaka, ilikuwaka siku moya, kwaka tu asubuhi na niko tu mzuri. Tukalamuka tu bien, nikapigia hata bwanangu frite, tukakula. Papangu akaenda, nikamchindikiza tia hapa kuropwe, nikarudia, nikaikala kukiwanja. Nikishikala kukiwanja, nikaona tu kitu na nikuya tu hivi, mara moja mwili karegea, nikanja, nikasema mama kuya nishimamisha. Mtoto wangu musika akacheka aseme, ha mama unakufa nini? Kwa mimi nasema hapana mama, nimegonjwa. Mwili pale ikanjia pale na nikaregea, bakanisumba, bakanikamatisha, bakanitia mnyumba. Neno ya kwanza yenye nilianja kasema, nikaanza mlalamikia Mungu. Niseme Mungu kuya unitazame.
Na nikalia, nikaita tena ingine sauti ya pili, nikasema mwende nitia muombaji. Bakenda fika hapa kumisa Sebeka, bakakuta pastere haiko. Nikasema hapana, munitie tena mwingine, hata mumama tu mwenyewe anapasha jua kuomba akia nilombee. Bakakuta wote haviko pale kukanisa. Njo bakanibebea sa munyumba na niko nalia tu, niko naanja omba Mungu, nasema Mungu nisaidie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ile tu nikaendelesha vile, kichwa sasa ikakuwa sasa inasote, bakanibeba. Nikasema tena ingine sauti, munipeleke Tulizeni. Njo bakanifikishaka kule, bakanibeba kumoto na sijue, nikaenda fika tu niko nasema kusema. Njo mamangu naye akafika tu kule, tulikuwa kana mama.
Ndio.
Bakenda ita motare, ba motare bakanisumba moya kusema tinda ikale hivi kumoto mipeke haiko, bakanifunga hivi kikwembe na motare, tukaenda tu na niko naimba tu neno la Mungu.
Gani ilikuwa periode ya wapi?
Bo ndafunga deza ku mwezi wa 8, nilianza mwezi wa 8. Donge hii mwezi wa 8 yenye kunakuya ninafunga deza.
Ndio, tuseme Tulizeni saa mulifikaka bakakutunza.
Bo balinitunjaka nikamalizaka juu bananielezaka ginzi nilikuwaka, nikamalizaka 4 jours bila kuchumbuka, na niko tu kule mubusingizi, bananipiga madawa, sikujua kataka balikuwa ananipiga na madawa gani. Njo nikachumbukaka, sasa nikaita tu mama, mama ninasikia njala na niko tu mule mubusingizi, kufungula macho haiko. Njo pale njo nikasema hapana, mwende nitia na mie tena mombaji pasteur. Bakienda fika pasteur niko hapa kukanisa aseme ya Sebeka. Njo bakamuitaka akaendaka na nilombea. Sasa munganga niko tu mule.
Ndio.
Munganga hakutokaka donge le 4 jours na munganga iko tu mule, analala tu mule, anashinda mule na iko na chunga. Ingekuwa kusema niliendaka tu kukadispensaire au tu hospitali moya kidogo, bangenizikaka na
Après les 5 jours kishalamuka bilikuwaka namuna gani?
Bo nikasema nifungule macho inashindikana. Mimi nasema mbona mama mimi nakuona sawa mzungu na munganga nikamwona sawa mzungu, aseme ha mi mtu mweusi. Sasa msikangu akakuya na iko akakuya juu na mimi namjua ginzi ni wa mweusi, niti mbona Sylvie unakuwa mzungu? Ase mbona mama ni mie tu sikupakala. Ni njo vile macho kabakiliaka tu kule, nikashinda sifungule macho, kusema nifungule macho tu mimi naona mtu saa mzungu. Nikarudia tena mubusingizi. Ikaisha in semaine. Semaine mzima ikaisha, sema hapana. Wanganga sasa ule daktari akasema tutakupeleka ku ICG tuangalie kama iko nini, kama ni macho nje nalamuka. Bakanipeleka ku ICG. Bakenda kamata gari, bakaileta bakanisumbia mugari juu moye haiko nasishimama kidonge wese tu ni mule mukitanda. Kujigeuza kumbe unanigeuza. Bo, hii mwanje mimi na sawa. Sasa nilichumbukaka nikasema njala. Mama akanitilia kama ilikuwa kama mkate akanikulisha tu na niko tu nafunga tu macho. Sasa munganga akakia na kashindani akanitobola, niti mbona musa niua na madawa. Njo pale tukakwaka pale ile siku ya kusema tunaenda tukaenda kalendi ku ICG. Tukakuta daktari ko pale anapima namuna yote anakosa kimalali. Aseme mimi nakupatia hii dawa, kaniandikia kadawa. Ile dawa tukailipaka $90 hi comprimé 6. Donge ka plaquette hi 3 bakatukatia ka 90. Nikasema hii yote makuta yote, aseme ndio. Tukarudia tena bakanisumbia tena kumotogari tena tukarudia tena Tulizeni na sia gomboleo. Aseme siku fulani mtakiaka siku ya tano. Tukarudia tena ile siku ya tano banapima. Munganga sasa daktari kama alitokeaka aseme daktari mkubwa njo utaonana naye. Naye akanipima akakosa ke magonjwa. Njo sasa kulikuwa masere mwa niko mule kwa sababu mutati mule munani bakanitilia kadawa mwa mumacho ikalumaka. Nikasema iba mie Mungu tangu sasa mie sitarudilia tena kukuya huku kuiseshe, mie Mungu ba wenje utaniponesha. Nikamwambia vile ntidawa vile njo nalumaka. Asebo sasa mama moya masere na iko mule ndani na napanaka zile madawa. Ase mama we uende tu kumaombi. Niseme kumaombi wapi? Aseme kule kwa Kangiti. Nasema ndio.
Sasa niko naambia mamangu sasa na mloko wangu, tukapanda tena kugari, bakanipandisha tena, tukarudia pale Tulizeni. Tukisharudia Tulizeni, bo tukamalizako kama 2 semaines. Ile 2 semaines Tulizeni akasema, nikasema, ah, munganga, mimi nasema mie uniache nende kufia tu kunyumba. Ile siku saa nilisemaka nitimie tu, Mungu njo ataniponesha. Nikaonaka tu kasaa kadogo hivi asubuhi, nikalamuka, nikaenda jinausha na wananikamatisha mimi na tu mule mkitanda, wananikamatisha kushimama ni kunikamatisha kunikulisha. Lakini ile siku ilikuwa asubuhi, nikashimama nikajipeleka nje nikazirudisha, lakini na watu mwingine kokote yangu na mwingine hivi bawili biko na kwa kusema ati nisianguke. Njo daktari akakuya akasema, ah, Mama Sylvie, leo utagombolewa. Ninasema ndio ndagombolewa. Daktari akasema, ha, iba juu ulikuwa kanaosha kufa mie kushimu wako tulipandaka ko mugomba tushatia ko mugomba utalipa tu mbuzi. Niseme mbuzi anamuna gani? Ati mbuzi si ulikuwa naosha kufa naosha maliza 4 jours masiku zote na hawezi jua watu. Niti we munganga we ukatie ile saa munganga saa mkubwa akakuyaka tena macho kazibiana. Asa mi naona sasa giza sione tena mzungu, mi naona sasa giza sione hata mtu dongo naguza hivi kumacho yangu sitakuona, hata ufe namuna gani sitakuona, hata wakishe tala sitakuona. Nikasema mie asa ule sasa nikafata kenye mama ule masera kaniambia seme utaenda tu kumombaji kule kwa Kangiti. Sasa mamangu iko kubisandri ku numero 10 akakuyaka asubuhi ile na njo facture katoka. Mie kufika kubarabara ninasema mama sitapanda moto, kumbe unikamatishe nifike tu kwangu na niko natembea migulu. Mama kanikamatisha, nikakuta tu kumalize vilupango ya hospitali ya Tulizeni, nikakuta ba mama aseme Lili unagonjwa pale. Nikaanza tosha tena sauti nikalia, nikasema Mungu, akumbe nishakuwa tu kipofu hivi. Mungu, nikasema na mie Mungu nifungule, kama ni makamba, kama nilifaka nini, Mungu nifungule. Njo sasa mama kakuya, tukafika kunyumba, tukakuta mtaximene mwenye anajua mama akatubeba, nikakuwa katikati na mie mama kakuwa nyumangu. Tukafika hapo nikaanja alia, nasema Mungu, nishakuwa kipofu mie mwenyewe nilikuwa najitumikia, sasa mtoto wangu vitakuwaye? Pale mama kasema mama tulia, ndaenda kutia muombaji. Ninasema mama umulete tu leo leo na mie akia nifungule eko nione. Aseme utaona kule kulikuwa kama mgonjwa mwenye alikufaka, mwenye aliangukia kumoto na anapitaka, alikuwa ka vidonda tiki kichwa yote ninayala vidonda, lakini mie niko na hakika ginzi ule atakuponesha mtu muombaji. Niseme ndio mama, niseme na mie kweli niko na imani ya ginzi ndapona. Sasa nikapata wa kunisaidia kumaombi ndapona. Mama akaenda nenda fika kwa mtumishi haiko. Nikamaliza semene munyumba, njo akakuyaka sasa. Akakuya na wamenitembeza na mimi nasema badi mugulu mbona nasiwezeki na kushimama. Kusimama tete na nishinda. Mimi nasema badi munishimamishe, njo mimi nasikia mseme si muombaji huyu anakuya. Mimi nasema muombaji wa namna gani? Niseme asikuwe mfumu. Kumbe mnaniletea tu mwenyewe naye anajua Mungu. Nabo aseme hapana ni muombaji, akakuyaka na Biblia akanikamatisha. Niseme hapana, mimi unipatie kwanza mkono juu vidawa vya mayani vinanukaka. Nikanuse viku mkono wake na hakuna dawa vya mayani donge na ni wa Mungu. Njo akasema sasa watu na wanahela musalo. Akasema sasa tunakuombea na wewe ukwe tu na imani ginji utapona. Niseme ndio. Niseme mimi hapa nimemaliza mwa mzima, si apata busingizi, si alalaka, si asikiaka na busingizi. Hapa tu na nikalala tu kama nikasaa mwa mzima au hata 30 minutes pale na nimepona. Aseme mama utalala, mimi nakuombea. Akanigusa tu hivi kukichwa. Anasema nifunge macho, nikafunga macho tukaomba. Akishamaliza nikashukisha hivi mkono. Akasema sasa juu watu biko nafika mingi tutaenda mumubebee kwangu. Niseme kwako.
Niseme mama, mie munitie tule motare, sitakuwa nenda tena mu voiture, juu voiture neko nakula njo franga. Bakaniletea motare, tukalalaka ile siku. Siku alitoka hivi nikapata usingizi. Ikafika 10 ya busiku nikachumbuka, niti mama, pasteur Kenya alisema sinjole mina funga macho mina lala.
Ule pasteur jina yake nani?
Jina yake Papa Kioma.
Ndio.
Nikafunga nikalala, niti ero pale Mungu iko nasikia maombi na yenye pasteur aliomba, basi Mungu anipiganie na nishindanie. Tukaenda tukalamukia kwake kesho. Sile depuis 10 heures na si alala paka 5 heures asubuhi. Bakaniletea motare, nikapanda kumoto, mwingine nyuma na mie katikati. Motare naasha nifunga hivi. Tukaenda ti kwake kunyumba. Kwake kunyumba tukaikala ti, nikaita papa, niti mbona papa hautanilombea? Aseme wewe usubiri pale ndakuombea. Nasema hapana, ukiwa niombea, aseme hapa niko naomba kwenye niko hapa niko naomba. Akasema hapana papa, ukiwa uniguze kukichwa. Akakuya akasema hapana, ikala pale, akanigusa kukichwa. Akaanza niombea, akaniombea. Nikala senya aliendaka, mvua ikanyesha. Nikalala, akanitandikia tu matela pale msalo. Saa ilikuwa hivi mvua inanyesha, nikapata usingizi. Niti Mungu umenifungula, nimepata usingizi. Akumbe na macho utaifungula. Nikakuwa ti pale. Ile saa nilichumbukaka, ukaingia, tunafika bakaniletea chakula, chakula tu paka wanje nigusa kumkono, unanitilia chakula hapa na niko tu vile macho. Sasa macho na hii niko na palia pali. Nikisha kula niseme sasa papa tutaomba saa ngapi? Aseme wewe uchunge, wengine ba mama bananja kuya juu ni wanatokaka mbalimbali banakuya hapa kumaombi. Niseme ah. Nikaikala pale vuka sa ikakuwa sasa saa kuomba. Saba tunanja kuomba, mimi nakuwa naona tu ginji nimefunguliwa macho. Sasa busiku wake nikalota saa ile kumaombi kaisha, wengine wakalala pale, tukalala tu pale msalo. Aseme wewe uende lala tu kumatela yako. Niseme ndio, muniache tu hapa. Basi tu niende lala, nikaenda lala. Saa ilifika busiku nikasikia tu sauti Mungu uko nasema ati bakuombee. Hii nyimbo yenye banaimbaka sema ukaombewa tatizo lako kidogoni, ile njo nililotaka. Bukaingia saa ile magharibi, sabi unaleta chakula, nikaona mwangaza tano. Mi naambia mtoto wangu nitibaye bate, nimefunguliwa macho. Tukacheka, tukakuwa na furaha sana sibote, nikacheka nikalamuka kukitanda na zisumbasumba tuna iko na nikamatisha. Nikalala tena. Nikaambia sasa ba kutoka pale ba tukaenda sasa msalo tena tukaomba. Banasema unaona nini? Niseme nimeona tala. Bakanionyesha tala. Aseme mama unaona tala? Niti tala njoo ile ko na waka. Aseme na hii ni nini? Bakanionyesha Biblia. Niseme ile huko nakamatisha njoo Biblia. Pale nikasema niti tukalala, nikasema nikakuwa na furaha. Bakasema hata niende lala, niseme hapana, muniache na mie tu hapa, tulale tu hapa kukirago. Bakaona tu ginzi mimi nachoka kweni, niliendaka naomba na Mungu akanisaidia. Papa naye mtumishi naye iko nanigusa, bote wakanigusa. Basi nikapata pale ile asubuhi nikalamuka, nikasema mtoto wangu Sylvie, wewe uniachililia, lakini uko na kwa samu huko karibu wangu, mie nina tunaenda sasa, mimi naenda kudusha. Nikaenda jinawisha, nikazirudisha. Ile saa nikavala nguo Sylvie nikaita sasa Sylvie niseme uende nitia mtumishi useme mie leo kwa ginzi Mungu amenifungula. Mimi naenda onesha ginzi nimeona nimefunguliwa macho. Njo nikasema niti Mungu iko. Nilikuwa nishakuwa kipofu, lakini Mungu amenitendea makuu na maajabu. Nasema Mungu unisamee kuvyote. Juu na mimi najua ke niko deuxième bureau Kumbe na mie Mungu unitembelee. Basi nikaikala. Nikakuyaka tia hapa kunyumba. Sasa pale kule ni chumba maombi tunaenda kalendi na siku ya posho na siku ya Mungu. Nikaambia wa musika yangu na dema yangu niseme sasa mie tangu leo sitapandaka kumoto. Na mie nimekiambia Mungu nitimie Mungu na mie hii mishipango na ishaka gunjama na siwezi kushimama. Sasa mie mimi nakiambia Mungu niseme mie Mungu ndashimama ndaenda fika tu kwenye pastere na nini natembea na miguu yangu. Lakini munikamatishe na ninaendaka mwingine ananikamatisha hapa na mwingine hapa tunaenda. Kunjia banakuwa nasema dalilia na Tamira na leo aseme hapana ni mgonjwa. Siwezi ona mtu kwa bie. Kweli niko naona muta lakini kiambali sitakiona. Tu tunakuwa naendelesha maombi, tunakuwa naenda kwa mtumishi. Naye ananifuatilia huku senye macho ilishakatala, ananifuatilia tu kunyumba, ananiombea. Njo vile nilifunguliwa macho. Nikasema Mungu asante. Na Mungu umupatie na basi masiku za mingi, kumbe basi akwe naponesha tu vile watu. Na njo vile niliponaka tu vile. Nilikosea kama mimi napona na Mungu ni Mungu, Mungu ni Mungu.
Ndio mama, mwile kipindi ya kugonjwa ulifaka siku ngapi na uko mwile hali ya magonjwa?
Nilimaliza simu.
6 mois.
Na siwezi toka. Donge nilijifunjaka sawa mtoto wananishimamisha kukitanda, wananitembeza mbo tupa ingine mgulu mwa mimi na tupa ingine mgulu mwa ati tupa na ingine tu hivi nilikuwa nalamuka kusengere wananilamusha mimi nafama kutembea donge nilitembea saa kutembea saa mtoto.
Kufanya kiaskari. Ndio.
Donge nilikuwa saa nishakuwa saa mtoto maskini.
Ndio. Sasa vingine wagonjwa benye biko na magonjwa yenye nashindikana ama ya saa ile yako, neno gani unaweza ukawaambia?
Mimi napelekaka njo wagonjwa wa mingi juu kila mtu ashaka anaulizaka Tilili aliponeka ati mupastere njo alimponeshaka. Donge ni ba mingi bengine banatokaka Bunia, bengine Beni tu mimi nendaka bapelekea papa pastere mtumishi. Nabo basa donge usuda ni ya, kila mtu ananishangala uliponaka, niseme tu ni kuomba tu Mungu, mupastere njo aliniponeshaka.
Sasa bengine wanasemaka maombi, kuko maombi ya watu wa kuzimu na maombi ya nani.
Bo
Ulichunguzaka hii ni maombi tu ya kweli?
iko ya kweli. Juu nilipona kwa 2 jours.